Kwenye hapo majira ya asubuhi hoteli ya Dodoma, Dodoma Hoteli, tumemkamata Bwana Peter Serukamba. Huyu naye ni Mheshimiwa Serukamba, ni mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini nadhani kule mkoani Kigoma. Naye tumepata taarifa au tuhuma kwamba anatoa rushwa kwa wana CCM ili kuweza kushawishi mambo yahusianayo na uchaguzi huu ambao unafuata. Bwana Serukamba vile vile naye ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Kwa hiyo yeye tunaye bado tunamshikilia, tunaendelea na uchunguzi na tutakapokuwa na taarifa zaidi kutokana na uchunguzi wetu tutawapatia. Nawashukuru sana, na ni wito wangu kwa wote wanasiasa ambao aidha wao wenyewe wana nia ya kugombea au ni wapambe wa wanasiasa wote ambao wanataka kugombea kwenye uchaguzi mkuu ujao, kuanzia ngazi ya kata kwenda juu, kwamba tafadhalini sana vitendo vya rushwa haviruhusiwi na havivumiliki, na mkoa wetu wa Dodoma sio sehemu salama ya kufanya vitendo hivyo vya rushwa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo macho na vinafuatilia vitendo hivi vya rushwa. Sasa usikubali upotezewe muda wako. Kama umejipanga basi subiri wakati mwafaka utakapofika, wanaofanya maamuzi wafanye maamuzi kulingana na sifa zako, lakini usijaribu kutumia ushawishi wowote, usijaribu kutumia vitendo vya rushwa ambavyo wote tunafahamu ni vitendo vya jinai na ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, ni kinyume na sheria ya gharama za uchaguzi, ni kinyume na sheria ya uchaguzi, kwa sababu zote zinakataza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo utakapokamatwa, kwa kweli hakutakuwa na mstari ya mtume. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba wasijihusishe na vitendo hivyo, na ni wito wangu kwa wanasiasa wengine na wananchi wengine, mnapoona vitendo hivyo msisite kutupa taarifa, nasi tutachukua hatua. Nashukuru sana. Niwakumbushe tu kwamba umetaja Chama cha Mapinduzi, kwamba Chama cha Mapinduzi tunafahamu mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, na tunafahamu msimamo wake katika kupiga vita vitendo vya rushwa, na tunafahamu kama unasoma kwa sababu sisi tunasoma katiba za vyama vyote, tunajua katiba yao inakataza vitendo vya rushwa. Kwa hiyo kuelekea kipindi hichi cha uchaguzi, na wengine wanakuja Dodoma kwa ajili ya vikao, napenda kuwakumbusha kwamba TAKUKURU pamoja na vyombo vingine tunafuatilia kila nyendo. Si tu kwamba hapa nyuma tumekuwa tunatoa elimu, tunaamini wengi wana elimu hiyo tayari, pamoja kwamba tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wa kawaida, lakini hawa tunaamini wengi wana elimu, wanaofahamu. Kwa hiyo tunaamini yule ambaye anaendelea au anajihusisha na vitendo hivi ni yule mtu ambaye amedhamiria tu kwa makusudi kuamua kuvunja sheria, na vyombo hivi havitamwacha. Na hata kama pale ambapo tutakuwa hatuna ushahidi ambao unaweza ukafaa mahakamani kijinai, na kwa sababu umetaja chama hichi cha Mapinduzi, naamini tutakapopelekea ushahidi ambao ni wa kimazingira ambao wao wanaweza wakautumia wakasababisha hata saa nyingine labda jina lako lisipite, na wakati mwingine labda una sifa nzuri. Kwa hiyo tumejipanga, tunashirikiana na chama lakini na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tupo mchana na usiku kufuatilia vitendo hivyo. Kuna ambao wanahisi kwamba watakaa kwenye vyumba vyao, watatumia teknolojia, watatuma hela huku na huku. Jamani, hakuna swala lolote ambalo haliwezi kufuatiliwa. Umetuma hela kwa njia yoyote, umetoa hela taslimu, umetuma kwa njia ya online, utakamatwa na hatua stahiki zitachukuliwa. Leo asubuhi akiwa hotelini, hoteli ya hapa Dodoma hoteli, lakini bado hatuko katika nafasi ya kutaja kiwango chochote, lakini sio kwamba tulimkamata akitoa rushwa, hapana. Tulipata taarifa ambazo baada ya kuzifuatilia uchunguzi wetu awali ukatuelekeza huko, kwa hiyo tukamkamata. Bado tunaendelea na uchunguzi, ndio amekamatwa leo asubuhi. Taarifa tutakapopata zaidi tutawapatia.